Nimechoka kungojea madaraka, nipe nguvu sasa.
Umerudi tena mzee mwenye tamaa, umeshindwa kungojea.
Debora.
Abi mama.
Mwanangu, kuna jambo nataka nikwambie, lakini roho yangu inasita sana.
Kwa nini sasa mama? Niambie, mimi niko hapa nakusikiliza.
Debora, leo sitoki hapa, kuna wageni watafika. Lolote nitakalokuambia inabidi utii.
Lakini baba, wageni gani tena hao? Mbona unaongea kwa sauti ya kutisha?
Ni lazima utii. Ukishindwa usiwe na uhakika wa hatima yako hapa. Nimechoka kungojea madaraka, nipe nguvu sasa.
Umerudi tena mzee mwenye tamaa, umeshindwa kungojea.
Nipo tayari kutoa kile unachokihitaji.
Haujui gharama za nguvu unazozihitaji. Nahitaji damu ya mtu kutoka kwenye familia yako. Sio mnyama, sio rafiki, lazima hawe wa familia yako.
Basi ikiwezekana chukua binti yangu Debora.
Mbona kila siku naota damu, miti, sauti na mtu anayeniita kwa jina langu? Mungu wangu, nini hiki?
Samani kaka, mimi naitwa James na nimetoka kijiji cha pili hapa. Namtafuta mwanamke wa kweli, mzuri wa ndani na wa nje, na nimesikia katika kijiji hichi kuna wanawake wa pekee.
Kutokana na mwezi sana nyumbani na mishemishe zetu za kutafuta maisha hiyo. Labda nimuulize mama yangu. Sababu mama anashinda nyumbani na muda wote na wasichana na wajua. Yes, eti mama?
Kweli. Kuna msichana mmoja ambaye anaitwa Debora na mtoto huyu mmoja. Anaishi mtaa huu wa pili. Hata hivyo na bahati Debora mwenyewe yule naye anapita.
Baba yangu anaficha siri, mama yangu hana amani, ndoto zangu ni za ajabu, na sasa kuna mgeni anayenitafuta, lakini sijui hatima ya maisha yangu. Da, hofu yangu ni kwa mwanangu wa kutokutambua maisha atakayopitia pindi hofu itakaponitanda zaidi. Ee Mungu, naomba uniondolee hofu iliyopo moyoni mwangu, na naomba unionyeshe njia sahihi ya kupita.
Nafikiri huu ndio muda wa kujipongeza
kabisa mkuu. Lakini Mkuu, tushafanya makosa, tunastahili kusamehewa.
nini? Mmekosea. Tena mmekosea haswa.
Kosa tulilofanya kumuonesha Debora kwa mtu sio sahihi. Tumekosea sana. Tusamehe kwa hilo.
Sawa, nimewaelewa. Nafikiri tufanye kitu ili kumaliza hili.
Debora yabyariwe mu gihe cy'inyota, ariko yari mwiza cyane. Lakini mu mutima we yarababaye cyane.
Ububabaro?
Ndiyo. Ariko ubu ari gutembera mu nzira afite ububabaro bwinshi.
Debora alikuwa na kilio cha roho. Ububabaro. Asante mama. Urakoze cyane.
James, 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 James. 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 James, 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 James.
James, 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 James. James, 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 James. James, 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 James. James, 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 James. James, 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 James.
James akiendelea kumpenda Debora, nguvu za baba zitapotea. James akiendelea kumpenda Debora, nguvu za baba zitapotea.
Mchungaji, kuna jambo nataka nikwambie. Kiukweli nimekosa raha. Kila mara ninapolala naota ndoto za damu, kelele, giza. Kiukweli nimeshindwa kuelewa.
Pole sana mwanangu, ulikuwa sehemu ya unabii. James, roho ya Debora ilikuchagua wewe tangu zamani, lakini usaliti utavunja kila kiapo cha damu.
Ni kweli mchungaji, nilikuwa na mahusiano na Debora, lakini sikufanikiwa kuwa karibu naye. Lakini nimesikia umeongea usaliti utavunja kila kiapo cha damu. Why?
James, hamu nyingine mwachie Mungu.
Naza na eloko ya koyebisa yo. Omoni eloko oyo?
Namoni.
Koko na yo akendaka kokunda yango na cimetière ya mwasi oyo azangisaka mibali pongi. Zwa yango. Omoni pe oyo? Soki ozo continuer ko vivre na Debora, zwa oyo eza protection mpo na nga mama na yo. Sois prudent mon fils.
Nasepeli mama mpona kolakisa nga bolingo.
Nga pe nasepeli mpona koyoka ngai.
Ndugu yangu, nimekutafuta sana. Nimehangaika kuna huko kwa ajili ya kutafuta. Ila nimefurahi kwa sababu leo nimekuta hapa. Kwa sababu nimejaa na mafumbo mengi. Na leo nimetaka uniambie ukweli. Debora aliwa nani haswa?
Debora alizaliwa kama mlango wa sadaka, lakini damu yake iliingia ndani ya mtoto wake. Na kifo chake hakikufunga milango, bali kilifungua zaidi.
Sasa mtoto wake yuko wapi?
Ndugu yangu, hebu achana na hayo, maana atakuzidisha mafumbo kichwani mwako.
Asante basi, nimeshukuru. Mimi naomba nikuache.
Sawa. Tunaweza tukaongozana, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa naenda kwa Mzee Mbonde.
Habari yako dada?
Salama, karibu.
Kwema.
Kwema, mzima.
Asante. Ah, samahani dadangu.
Bila samahani.
Nimesikia umeimba wimbo mzuri sana. Sijui wimbo umeutoa wapi ama nani ambaye alikufunza?
Ah, huu wimbo nilifundishwa na binti mrembo, ni wimbo wa kumlinda mtoto wa damu ya sadaka.
Ah, kweli wimbo mzuri sana. Kwa sababu umenikumbusha mbali. Kuna siku pia mtu fulani aliwahi kuniimbia hii wimbo. So napoisikia tena wewe pia ukiimba, kiukweli nimekumbuka mbali sana. Ila nashukuru dadangu.
Asante, karibu tena.
Asante.
Amina. Nila talai baba tanya mutamayana. Nila talai baba tanya mutamayana.
Tazama, mtoto wa sadaka akilelewa gizani, inawezekana akawa mkombozi au mteketezaji wa kizazi kizima.
Mchungaji, ina maana mtoto wa Debora anaweza kuwa tishio?
Ndiyo, na tayari amefichwa na mmoja wa wachawi walioasi agano.
Lakini najua kunaweza kuwa na njia ya kumsaidia.
Ndiyo, inawezekana, lakini wewe ndio unaweza kuwa mkombozi juu ya hili.
Debora, nilikupenda nikakupoteza, na tena nikupoteze.
James, sitaki kukupoteza, maana kuna jambo kubwa linakuja.
Ikiwa James ataunganika kiroho na Debora, nguvu zako zote zitayayuka na mtoto wako atarejea kwa jina lake halisi.
Bana, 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 wachinja wote wawili kabla hajafika hapa.
Ikiwa James hatochagua upande, nuru hii inageuka kuwa moto.
My friend, the tree found in the dry river is the secret to the door of blood.
Inamaanisha nini?
Molo molo, you'll understand.
Nikwambie kitu?
Bila shaka niambie.
Unajua hatuna muda wa kupoteza. Babangu anataka kumtoa mwanangu kafara ya pili. Ni kitu ambacho nakiogopa sana kwenye maisha yangu. Sijui nini cha kufanya, na ndio maana nikaomba nikutane na wewe nikueleze jambo hili. Naogopa sana.
Okay, sawa, nimekuelewa.
Haya, sawa, ngoja niende nyumbani.
Ikiwa James hatochagua upande, nuru hii inageuka kuwa moto.
Asante. Na ndugu yangu, nimerudi tena.
Ya, karibu sana. Kumbuka.
Yaani mimi shida yangu ni moja tu.
Ndio.
Nataka uniambie ukweli kuhusu masuala ya Debora. Kwa sababu kweli nimehangaika sana, lakini mpaka sasa sijawahi kupata kabisa mwangaza.
Ndugu yangu, Debora alikuwa mrembo pekee sana, lakini kufa kwake kuliacha kivuli katika familia yake.
Sasa mbona mimi sielewi? Na ndio maana kila mara nauliza, ila kupata majibu yamekuwa magumu.
Sawa, unaweza kujua mengi sana, lakini sio kwa haraka hivyo.
James, mwana na ngai, mwana na ngai, mokolo nyonso nazolobela yo mpona mwasi oyo Debora. Aza mwasi oyo asi akufa. Aza mwasi okoki kobala ye te. Mpona nini ozolinga koyoka ngai te, mwana na ngai? Eza nini? Hein?
Mama ngai nasina bisio. Ngai jamais nakotika Debora. Aza mwasi oyo nga nalingi ye. Nakolandela ntina ye basolo nyonso.
Est-ce que yo oyebi nano souffrance oyo nga nakutana na kobota yo? Oyebi yango? Oyebi souffrance wana?
Baba, nimekupigia magoti na kuomba sana babangu. Niko mbele yako, niko chini ya miguu yako baba, nakuomba. Baba, niue mimi lakini mwanangu asiguswe. Nakuomba tafadhali babangu. Wewe kama hujui uchungu wa mtoto, mimi mama ndo najua.
Ndio najua mamangu. Kama umejua kushinda mimi kunilea mwanao na kunikuza kwenye lazima. Mwanangu sawa nini? Nitoe mimi, nitoe. Niache mwanangu. Afu nishakwambia achana na mambo ya kichawi, baba anasaidii kitu chochote. Anasaidia sasa mwanangu amekosa nini eh? Mwanangu anakosa gani? Nakuwa mama, mtoto mwenyewe ni huyo huyo. Sina mume. Sina kitu chochote, namtegemea mimi mwanangu. Nakuomba sana mamangu, nakuomba mwache mwanangu aishi, mwache. Nitoe mimi hapa, nipo hapa, nitoe tafadhali. Baba, roho haifi, inaishi natafuta haki, inaishi natafuta haki. Ishi ukitambua hilo.
Samahani ndugu yangu, natamani kujua ukweli, naomba unieleze.
Young man, there's nothing I know, but I can help you. If you want to know the truth, find the old man called Mzee Koma. But beware, when you go there, there's no returning back.
Mimi niko tayari kwa lolote, kwa sababu nataka kujua ukweli.
Good. Okay. I think you have a nice day.
Debora, na hapa juu ya nafsi yangu sitakuacha, hata kama nikusafiri kwenye ulimwengu wa wafu, Nipo tayari kwa lolote.
Mzee, nataka kujua kwa sababu nimehangaika sana na nimetembea huku na huku, kikweli nimekosa jibu. Mimi pano na kuzwa solution, na ndio maana nimefika hapa.
Iwe uwithe omughisa munene. Abandi bandu abakasa eno sibali yikambolere. Abanene bakasa ibabirilhwalha.
Ni ukweli, kwa sababu nimepitia changamoto mengi sana njiani na sikuwa na imani kama naweza nikafika hapa, ila kufika kwangu namshukuru Mwenyezi Mungu. Nataka kujua story ndogo tu kuhusu Debora, kwa sababu najua kweli naweza nikaipata kwako.
Omundu abalyaherera omuthima ow'erikwamirira silyolho. Alicha olhwanzo lwanganalhaba omo mwirima.
Una kweli kwa yale ambayo unayazungumza?
Nikwenene. Ebyangakubwira hano nikwenene.
Wasinja, tukisungana.
Okay, sawa.
Debora, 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 zabibu ya upendo. Debora, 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 zabibu ya upendo. Debora, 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 zabibu ya upendo. Debora, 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 zabibu ya upendo.
Samani, unamjua Debora?
Umeona eh? Usiendelee kumtafuta kwa sababu roho yake haiko peke yake. Debora, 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 zabibu ya upendo. Debora, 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 zabibu ya upendo. Debora, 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 zabibu ya upendo.
Samani mdogo wangu, habari yako? Upo salama? Ya, mimi naitwa James, sijui unaitwa nani?
Naitwa Nuru.
Nuru. Nimefurahi kukuta kwa hii maeneo, ila nitaka kujua wewe ni mwenyeji hapa? Okay, naomba unisaidie kitu, kwa sababu kuna mtu ambaye namtafuta na yule mtu ni mzee ambaye anaitwa Mzee Koma. Sijui kama unaweza kumfahamu.
Lakini una uhakika unataka kwenda huko?
Ndiyo.
Unachokitafuta sio rahisi, lakini moyo wako una mwanga.
So unajuaje kama mimi moyo wangu na mwanga?
Siku zote juhudi hazizidi kudra, hivyo juhudi zako zinatosha kuonyesha moyo wako una mwanga.
Basi nashukuru kwa hayo, Ila nakuomba unielekeze nijue sehemu ambayo anaishi.
Sawa.
Mzee Koma, mimi naja msaada wako kwa sababu nazingatia yote ambayo uliniambia, na nina imani kufika kwangu hapa kuna kitu ambacho unaweza ukanisaidia.
James, wabiritselewa chilo chitolere wahika hano haluba kundi omutima wa Debora awithe enzalha eyokwenene.
Sikatai kifo, lakini sio kwa tamaa ya baba yangu.
Ingawa nimechelewa, lakini swali langu ni kwamba naweza kumrudisha ama naweza kumwokoa?
Yanganatokekana alicho omutima womundu ayabalyaherera rikalire erisubu lyawu, alicho olwanzo lolukalhaba omo mwirima.
Sawa, nimekuelewa.
Mpendo wangu njoo, lakini jiandae. Mpendo wangu njoo, lakini jiandae.
James.
Roho hii sio ya kuokolewa, ni ya kulipwa.
Lakini mapenzi sio biashara ya damu.
Nimevuka Debora, na mimi si wa kawaida tena.
Debora mwanangu, hiyo ndio siri kubwa uliokuwa umejificha kuhusu baba yako, na nakuomba uwe makini sana na mwanao Baraka, maana yuko kwenye hatari mbaya. Umenielewa? Na hata kifo cha mama yako hakikuwa cha kawaida, amekufa kifo cha kutatanisha sana.
Mama mkubwa, mimi sitakubali mtu yeyote amguse mwanangu. Sitakubali. Yaani mimi bora, yaani nife mimi afe yeye. Siwezi kukubali mwanangu atolewe kikatili kiasi hicho. Yaani baba sikujua kama ni mkatili kiasi hicho. Sikujua mama mkubwa. Yaani babangu ni mbaya, ni mbaya kuliko baba zote duniani. Nimejuta nini? Nimejuta kwa nini hata nilizaliwaga na yeye. Yaani kwa nini huu mkosi unikute mimi tu? Mama mkubwa, sikubali. Sikubali, lazima nikamwambie mume wangu hili swala. Baba atazoea sasa, mwisho wa siku aje kunitoa na mimi aje kumtoa mume wangu, yaani atumalize kabisa, hata kumbukumbu hapa duniani isiwepo. Mimi nimechoka mama mkubwa. Naenda kumwambia mume wangu kila kitu.
Ndio hiyo habari nilokutaka kukuambia siku zote hizo mwanangu. Namshukuru Mungu amenipa nafasi ya kuweza kuongea na wewe leo ili niweze kukueleza hayo. Nenda kamwambie mume wako, mlisimamie vizuri. Sawa?
Sawa.
Na muwe makini kumwangalia mtoto yule. Vinginevyo baba yako atammaliza kama alivyomfanya kwa mama yako.
Asante mama mkubwa, mimi nashukuru. Na afadhali hata umekuja mapema, naweza nikaliongelea hili swala. Yaani usingekuwepo sijui hata ingekuwaje. Mimi nimechoka sana. Yaani babangu nimemchoka. Yaani natamani hata afe yani. Ah. Yaani kama yeye anaua watu, kwa nini yeye asife?
Halo mama.
Usisubiri tena. Kuna kitu natakiwa kujua kuhusu mama yako. Kisha fika nyumbani.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya, sawa.
Mama mkubwa. Yaani mbona simu yako imenishtua sana hivyo? Yaani nimekutwa na pressure, nimeogopa.
Kweli mwanangu, nimekuita hapa ili nikueleze kuhusu mama yako. Mama yako hakuwa mtu wa kawaida kabisa. Alilazimika kuingia agano ili kukulinda wewe.
Agano? Yaani agano gani na kwa nini na nani yaani umemuingiza kwenye hilo agano mama? Yaani unazidi kunichanganya.
Alitoa kitu cha thamani sana. Alimpatia mchawi mmoja. Na kwa sasa Baraka yuko hatarini. Yule mchawi aliyokuwa anakulinda wewe na Baraka amemgawa Baraka kwa mchawi mwingine.
Mama mkubwa.
Naona Baraka yuko kwenye hatari kubwa sana.
Mama. Yaani sasa mama, mimi mwanangu itakuwaje mama? Yaani najua hata mama.
Baby, mbona umeendelea kuwa mbali nami na macho yako yanaonekana kama yana majozi? Unafikiria nini?
Hey James, haujui tu yani. Haujui kuhusu mama yangu. Haujui kuhusu mwanetu Baraka na haujui kuhusu mimi pia.
Sikiza nikwambie, wewe ndo kila kitu kwangu. Furaha yako, furaha yangu. Sitaki nikuone ukiendelea kuishi katika hali hii. Nataka uniambie yanamaanisha nini kuhusu familia yako? Mpenzi wangu, mimi sitaki uendelee kuishi kwa hii hali.
Unajua jinsi mimi nakupenda. Nataka uwe mtu wa furaha. Sawa baby? Sitaki tena nikikuona ukiendelea kulia, mawazo. Nataka tuishi salama. Okay? Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Wewe ni faraja yangu. Usijali. Sawa.
Barua hii hapa mwanangu, aliandika mamako kabla hajafa.
Lakini mama mkubwa, hii barua inamaanisha nini?
Ndio.
Maana nimesoma sijaielewa hata kidogo yani.
Katika yale mambo ambayo nilikuwa nakueleza kuhusu mama yako, ndio msisitizo wa hiyo barua. Maana yake kubwa sana ni kwamba umlinde mtoto wako na wewe mwenyewe pia, kwa sababu aliyajua yote ya kwamba atatokea huko mbele.
Lakini mama mkubwa, unajua mimi nachanganyikiwa. Sijui hata nini cha kufanya. Maana kila siku mambo yanakuwa ni mengi, mambo ni mazito. Sielewi, naogopa, nina hofu, yani sina amani kwenye maisha yangu. Na nikiangalia hivi nimechoka, yani nimechoka sana. Nimechoka sana na haya mambo.
Ni kweli mwanangu, najua umechoka, lakini nataka nikutie moyo. Usichoke na wala usikate tamaa. Hapo hapo kwenye kiza neno unaloliona mbele ya macho yako, pita katikati yake, kwa sababu tu ya kuweza kumlinda mtoto wako na wewe mwenyewe. Hakuna mtu mwingine atakayeweza kupambania hili jambo. Naomba unielewe binti yangu.
Sawa mama mkubwa, mimi nimekuelewa.
Ah, sawa.
Debora mwanangu, mabakia wetu ndio tegemeo langu pamoja na mwanao Baraka.
Mama, ikiwa Baraka ni mlango, basi nitaufunga.
Kama utaweza kuufunga huo mlango, utakuwa umejitoa sadaka kama mama yako mwanangu.
Mama, nitafanya kitu chochote kumlinda mwanangu, hata kama ikanigharimu kifo. Sitaogopa kitu chochote. Nimeamua kufanya hivyo, sitarudi nyuma.
Usifanye hivyo mwanangu, nakutegemea. Tatuacha wapoke mimi na Baraka. Umeenda wapi Debora mwanangu?
Yaani mimi nimekutuma maji umekuja kujikalisha. Unakaa kabisa unalia. Unalia upumbavu. Haya, fanya haraka. Sijali machozi yako sijali chochote. Fanya haraka chota maji nyumbani. Fanya haraka chota maji nyumbani. Fanya haraka. Yaani umekaa una ujinga ujinga unajiliza ovyo. Yaani mimi nakutuma maji nakaa kule nafanya mambo yangu na kusubiria maji, kumbe upo umejikalisha tu. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Maji. Yaani wewe nitakuja nikuulie kisimani humu. Fanya haraka nikwambia. Chota maji hapo, hamna kushangaa shangaa. Fanya haraka. Mshenzi wa tabia wewe. Fanya haraka. Umekaa tu umejikalisha na huzuni, sijui una mimba wewe. Yaani hata sikuelewi siku hizi wewe. Fanya haraka nimekwambia. Kwanza najuta kukaa na mtu kama wewe. Yaani natamani hata wewe mama yako angefufuka sasa hivi nikampa mzigo wake. Fanya haraka nakwambia. Tena usinipasue kichwa kabisa. Fanya haraka. Fanya haraka. Unanimwagia mimba, unanimwagia mimba. Nyanyuka, nyanyuka. Shika ndoo, shika ndoo. Pumbavu wewe. Shika ndoo.
Utapita motoni lakini hautoteketea. Utapita motoni lakini hautoteketea.
Nipe nguvu. Kama kuna sababu ya mimi kuishi, nionyeshe.
Nikutume, nikutume wapi kwa mfalume? Kuna ng'ombe zetu 12, awetu awetu kati moja yaga kasoro nyani. Mimi nataka sisi nibaki peke yangu. Nataka nibaki.
Hivi binti yangu, mbona unaonekana mnyonge na kichwa chako kina mawazo? Shida nini?
Ndiyo mama, ni maisha yangu.
Maisha yako?
Napitia wakati mgumu sana mama. Hapa nilipo natafuta kazi.
Unatafuta kazi? Aya, sawa, nifuate.
Kaka. Kaka. Mbona unaonekana upo katika dimbwi la mawazo?
Hamna, kawaida tu.
Kawaida ikiwa nakuona haupo sawa.
Nahitaji kukumbuka maneno ulioniambia jana.
Una haki ya kukumbuka. Au kuna baya ambayo nimelizungumza?
Hapana, hakuna baya ulioniambia. Lakini njozi zangu zinaendelea kunikanya kuhusu hilo jambo uliloniambia.
Vizuri kama umenielewa. Naona umefungua mapema leo.
Leo nimeamka mapema, kama nifungue nikusaidie.
Basi sawa, mimi niko ndani naendelea na shughuli nyingine.
Ah, haina shida basi. Ila mimi natoka sio muda mrefu.
Haina shida.
Dada, inatakiwa utoke hapa muda huu, maana maeneo haya si salama kabisa.
Debora alikuwa ananificha nini?
Mbona sikuelewi? Hivi unaenda huku ama huku?